Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu. Ametuneemesha na kutuwezesha tukakutana tena wiki hii kama ilivyo kawaida yetu katika ukumbi wetu huu ambao huwa tunakutana. Na alhamdulillah, kama tulivyokuwa tumezungumza wiki iliyopita kwamba wiki hii pengine tutamalizia mtiririko wa hususia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mpaka jana tulikuwa tumezungumza na Sheikh Saidi kwamba atamalizia pamoja na maelezo ya mitume wengine na kuonesha tofauti ya mitume wengine na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini kwa moja kwa moja. Kwa hiyo tunaona ili tuweze kupeana mawili matatu. Kwa tunaendelea kumwelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nafasi yake juu yetu au kwetu sisi, tumeonelea tuweze kupitia sura moja, Suratu Muhammad, tuweze kuipitia aya mbili tatu ili tuweze kuona kwamba nafasi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ipi kwetu sisi. Kwetu sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi yake ni kubwa, na wajibu wetu, tuna wajibu mkubwa sana juu yake, ukiwepo wajibu wa kufuata na kutekeleza mafundisho ambayo aliyokuja nayo, ikiwa ni maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye amekuja nayo hayo, ikiwa ni mafundisho ya Qur'ani aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura hii, Suratu Muhammad, aya hizi tatu zimeeleza, na kwa tukizifanyia kazi au tukizielewa vizuri, basi tutaweza kujua nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upana wake na kujua wajibu wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea kusema, alladhina kafaru, hakika wale ambao wamekufuru, wamekufuru kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekufuru kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala, wamekufuru kukataa Uislamu, wamekufuru kuikataa imani ya Uislamu. Wasaddu an sabilillahi, na wakaziwia njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wenyewe kwanza wamekufuru, hilo jambo la kwanza. Lakini la pili pia wameziwia, wametengeneza mazingira watu wengine wasiweze kuifuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna ile inavyotakiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anawaelezea watu hawa kwamba adalla a'malahum, basi matendo yao yamepotea, hayana thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yao yoyote watakayokuwa wameyafanya, wanafanya matendo mazuri, wanasaidia umma, wanasaidia jamii, wanasaidia wajane, wanasaidia mayatima, wanasaidia umma kutengeneza barabara na vitu vingine vya kijamii wanavyovifanya, vingi tu wanavifanya. Basi hivyo vyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala havina nafasi yoyote, na havina nafasi kwa sababu tu ya ule ukafiri wao wa kumkataa Allah subhanahu wa ta'ala, kutomtambua na kutomtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi amekuwa mazuri yao yote ambayo walioyafanya hayana nafasi yoyote mbele yao, kama ambavyo katika sura nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametuelezea, walladhina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu dham'anu ma'a hatta idha ja'ahu lam yajidhu shay'a wa wajada Allaha 'indahu fawaffahu hisaba wallahu sari'ul hisab. Walladhina kafaru, na wale ambao wamekufuru, wanamkataa Allah subhanahu wa ta'ala, wasiomtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wasiomtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amaluhum kasarabin biqi'a, matendo yao mema wanayoyafanya ni kama mangati, kama mazigaziga. Gati yahsabuhu dham'anu maa, anadhania mwenye kiu akidhania yale ni maji, kwa maana kwamba akiwa na matumaini. Mangati ni unapotembea kwenye maeneo ya mawanda, kwenye maeneo ya tambarare au kwenye barabara hizi, basi kila mida ya jua kali ile ukitizama kwa mbele unaona kama kuna maji maji. Huku kwenye secular tunaita mirage, huwa unaona kitu cha namna hiyo. Basi hivyo ndivyo ambavyo makafiri matendo yao mema watakavyokuwa wanayaona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa na matumaini kwamba yatawafariji matendo yao mema walioyafanya.
Yahsabuhu dham'anu ma, anadhania mwenye kiu kwamba yale ni maji ambacho kitaondoa kiu yake. Hata idha jaa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza mpaka anapokuja akafika pale katika eneo lile ambalo yeye ndo alidhani maji yapo, lam yajiduhu shay'a, haoni chochote, yale maji hayapo, hayaoni. Wajada Allaha indahu, na hapo atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, fawaffahu hisaba, Allah subhanahu wa ta'ala atamtimizia hisabu yake, atamkamilishia hisabu yake. Wallahu sari'ul hisabi, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa hisabu. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwepesi wa hisabu, bimaana wa kuhesabu, kuhesabu kwake kwa njia nyepesi kabisa na kuwalipa kwa mujibu wale waliyofanya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea hawa jamaa mazuri yao yote watakayokuwa wameyafanya kwa kule kutomtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kutoutambua Uislamu, kutomtambua Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi adalla a'malahum, matendo yao yote yanakuwa yamepotea na hayana faida na hayatowasaidia kwa namna yoyote ile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kinyume chake, walladhina amanu, wale ambao wameamini, walladhina amanu, wale ambao wameamini, waamilu salihat, na wakafanya amali njema. Kwanza wameamini, sasa sio imani imetosha. Kuna watu wengine wanadhani kwamba kwa kuwa wao tu wameamini basi inatosha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema waamilu salihat, na wakafanya amali njema. Haitoshi wewe kuwa umeamini kwamba wewe muumini, lazima utakuta aya zote Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza innal ladhina amanu wa amilu salihat, na wakafanya amali njema. Kwa hiyo illa alladhi walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wamemtambua Allah subhanahu wa ta'ala, wamemkubali Allah subhanahu wa ta'ala, wamemtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsadikisha, lakini waamilu salihat, na wakafuata amali, wakafanya amali njema, wakafanya amali njema kama walivyoelekezwa na kufundishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia waamanu bima nuzila ala Muhammad, wakayaamini yale yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Isije ikatokea mtu kwamba pengine anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa hayaamini, hayakubali. Huyu maana yake imani yake bado haijatimia, haijakaa sawa. Ili uwe na imani kwa sawa sawa, lazima vyote viende pamoja. Muamini Allah subhanahu wa ta'ala, umemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia unayaamini na yale ambayo aliyokuja nayo na aliyotuelezea na kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda kuwa yamethibiti. Wa huwa al-haqqu min rabbihim, hali ya kuwa ni ya haki kutoka kwa Mola wao. Hayo ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ya kweli, ni ithbati kabisa, yamethibiti kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha, ameyaelekeza. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kaffara anhum sayiatihim, Allah subhanahu wa ta'ala watu hao kaffara anhum sayiati, atawafutia Allah subhanahu wa ta'ala watu hao mabaya yao waliokuwa wameyafanya, wa aslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao. Kwa hiyo utaona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa madogo madogo ambayo waumini waliokuwa katika mstari wa sawasawa watateleza, Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuwafutia, lakini pia waslaha balahum, atawatengenezea mambo yao, atawatengenezea mambo yao ya mambo yenu Allah subhanahu wa ta'ala atawatengenezea ikiwa ninyi mmesimama imara katika kutekeleza awamiri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea katika aya hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullaha, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, na semeni maneno yenye maana, jisemeni maneno yaliyokuwa ya sawasawa, maneno yenye faida yaliyokuwa ya sawasawa kabisa. Kwa kufanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, Allah subhanahu wa ta'ala atawatengenezea matendo amali zenu ambazo, yuslih lakum a'malakum, atawatengenezea Allah subhanahu wa ta'ala matendo yenu, mambo yenu mnayoyafanya, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehi makosa yenu.
Sababu yani, ndugu yangu, tuwe na subira. Asante.
Wa man yuti llah, na tambueni yeyote yule Atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala, waman yuti llaha wa rasulahu, atakayemtii Allah na mtume wake, basi faqad faza fawzan adhima, hao wanakuwa wamefuzu kufaulu kuliko kuwa kukubwa mno. Kwa hiyo utaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anatuashiria na kutuelekeza na kutuambia kwamba maelekezo ni kuwa mkimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, mkamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkafanya amali njema, basi Allah subhanahu wa ta'ala mambo yenu atawawekea sawa na atawatengenezea. Na Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha sasa kwa nini kuna tofauti. Kuna kundi la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala adalla amalahum, matendo yao atayapoteza. Wamefanya mambo yao, wamesaidia watu, wamewasaidia watu, wamesaidia mayatima, wamesaidia maskini, wamesaidia wajane, wamesaidia watoto wadogo, wamesaidia watu walio katika mazingira magumu. Lakini pamoja na hayo Allah subhanahu wa ta'ala hayo atayapoteza, yatakuwa habaa manthura, kama vile mchanga ambao ulikuwa umetawanywa, hayana faida yoyote. Sasa kwa nini haya wakati watu wengine Allah subhanahu wa ta'ala kafara anhum sayiatihim, atawafutia makosa yao madogo madogo ya kibinadamu watakayokuwa wameyafanya, waslaha balahum, na atawatengenezea mambo yao. Kwa nini kuwe kuna tofauti hivi? Allah subhanahu wa ta'ala anabainisha tofauti au jambo lilopelekea makundi hayo mawili kupata malipo tofauti. La kwanza, dhalika bi anna alladhina kafaru, hayo yametokea au hayo yamewakuta kwa sababu wale ambao wamekufuru, ittaba'u al-batil, wamefuata batili. Kwa hiyo tatizo lao kilichofanya tu Allah subhanahu wa ta'ala abatilishe matendo yao ni kwa kule kufuata batili. Kwa hiyo suala zima la kufuata batili ni jambo baya kabisa, lina uwezo wa kuvuruga, likavuruga, likaharibu mtu matendo yako yote mema na mazuri ambayo ulikuwa umeyafanya, ikiwa wewe umefuata na umedumu katika kuyafanya mambo ya batili. Dhalika bi anna alladhina kafaru tabau al-batil, hayo yamewakuta kwa sababu wale ambao wamekufuru ittabau al-batil, wamefuata batil. Kwa hiyo kitendo cha wao kufuata batili kimepelekea matendo yao yavurugwe na yasiwe na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa anna alladhina amanu, na hakika ya wale ambao walioamini, ittabau alhaqa min rabbihim, wameifuata haki iliyotoka kwa Mola wao. Kwa hiyo kwa sababu wao walioamini wameifuata haki, wameifuata haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema pale juu, wa amanu bima nuzila ala Muhammad, wakayaamini yale yaliyokuja nayo yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba dhalika bi anna alladhina kafaru ittaba'u al-batil, hayo ni kwa sababu wale ambao wamekufuru ittaba'u al-batil, wamefuata batil. Wa anna alladhina amanu, na hakika wale ambao wameamini ittaba'u al-haqqa min rabbihim, wameifuata haki iliyotoka kwa Mola wao, wameifuata haki ambayo iliyotoka kwa Mola wao. Wamefuata maelekezo na mafundisho yaliyokuwa ya sawasawa aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mwishoni mwa sura hii Allah subhanahu wa ta'ala kuna aya akasema, akatahadharisha sema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtiini Allah na mtiini mtume, lakini wala tubtilu a'malakum, msizibatilishe amali zenu, msizibatilishe amali zenu, msije mkafuata batil ikapelekea matendo yenu Allah subhanahu wa ta'ala akayabatilisha, akayaondoa, akayavuruga. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kubatilisha matendo yenu kwa mujibu wa matendo mtakayokuwa mmeyafanya. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, wa atiu Allah, mtiini Allah, wa atiu rasula, na mtiini mtume, kwa kutekeleza na kufuata mafundisho yao, kwa kuyaacha, bimtithali awamiri, kwa kutekeleza amri zao, wajitinabu na wahi, na kujiepusha na yale ambayo amekataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Lakini sasa kwa kufanya hivyo, mkiwa mmeyafanya hayo, wala tubtilu a'malakum, msije mkabatilisha amali zenu, msije mkabatilisha amali zenu, kwa sababu matendo yenu yanaweza yakaja yakabatilika, alafu pengine nyinyi wenyewe wala hamjui, kwa kufanya tu mambo ambayo yamekwenda kinyume na maelekezo. Kwa hiyo simameni katika mstari wa sawasawa. Ndio hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatuelezea watu ambao wamekufuru, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amezipoteza amali zao, sema dhalika bi anna alladhina kafaru, hayo yamewakuta kwa sababu wale ambao wamekufuru, ittaba'u albatila, wamefuata batil. Kwa hiyo swala zima la kufuata batil, batili ziko nyingi, Batili ziko nyingi sana, watu wanaacha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaacha mafundisho ya Uislamu, wakafuata batili, wakaingia katika batili, aidha kwa matamanio au kwa utashi au ndio hivyo kwa ajili ya maslahi hapa na pale. Watu wakaacha kushika njia ya sawasawa, wakafuata mambo ya batili. Wa anna alladhina amanu, na wale ambao walioamini, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewafutia makosa yao na kuwasamehi makosa ya hapa na pale na akatengeneza mambo yao, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala sema anna alladhina amanu tabau alhaqa min rabbihim, hayo yamewakuta kwa sababu wao wamefuata haki ambayo iliyoteremshwa kutoka kwa Mola wao. Basi Allah anamalizia kwa kusema kadhalika yadhribu Allahu linnasi amthal, namna hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa mifano. Kadhalika namna hii yadhribu Allahu, anatoa Allah linnasi, kwa watu, amthala, anawatolea mifano ya wazi wazi, watu waweze kuelewa, watu waweze kufahamu. Wakipotoka tu wameharibikiwa. Anatoa mifano yenye kueleweka kabisa, inayoeleweka, inayofahamika, wala haihitaji maelezo mengi kabisa. Utakuta maelekezo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anafahamika katika sura namna hiyo. Kwa hiyo leo tumeonelea tuzichukue aya hizi za haraka haraka ili kuweza kukumbushana katika darasa yetu hii, kama ambavyo tulivyokuwa tunakubaliana kwamba kwa sababu aliyekuwa ameandaa darasa hii kwa bahati mbaya amepata na dharura za kibinadamu za hapa na pale, basi kwa leo tutosheke na hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sijui kama kuna nyongeza yoyote au kuna swali lolote. Naam, Sheikh Masudi.
Leo natoa shukrani za dhati
Alhamdulillah.
kwenye darsa ambazo tulikuwa tunaendelea nazo kabla, ilikuwa nastafidi kidogo tu, sikuwa ni mwenye kusikia vizuri, lakini mashallah mashallah, barakallahu fikum, jazakumullahu khair, bana jannat naim. Nimesikia nimefaidika sana biaunillahi, alhamdulillah, jazakumullahu khair.
Asante, asante. Jazakumullah. Basi kama hatuna zaidi, inshallah nadhani kwa leo tuishie hapa kwa ajili wiki ijayo tunategemea tutaendelea, kama Sheikh Saidi atakuwa yuko tutaendelea naye na tutapanga vizuri darasa yetu rasmi namna gani tutakavyokuwa darasa zetu tunazifanya inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ashhadu an la ilaha illa.